Vishwa taji ya miba, lakini lengo mimi na wewe tupate kufanya nini? Ni nani leo tunaweza tukamvisha taji japo ya mwiba huu? Muulize jirani yako, utaivumilia hata ya mwiba mmoja? Amesemaje? Hawezi. Bado anatafakari. Maana hata wakati anatengeneza yule samaki, kale kamwiba kamoja kakipita, anaweza akaitupa samaki hapo chini, akabaki anafikiria juu ya nini? Ya ule mwiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelee kuwashukuru pia ambao tumekuwa pamoja nanyi katika vipindi vyote kuanzia saa 11 jana jioni mpaka saa 11 ya alfajiri ya leo. Hakika tuna kila sababu ya kumshangilia Yesu kwamba tumeuona mkono wake. Na hivyo basi tunaendelea pia kumsifu Bwana katika ibada ya leo. Lilikuwepo swali asubuhi ya kwamba je, kumepambazukaje? Injilisti Kigugu. Je, ni Kigugu?
Kigugu.
Kumepambazukaje? Yaani kulipopambazuka tu kila mmoja akamuuliza mwenzie, kumepambazukaje? Maana tulikuwa humu giza. Ghafla tunashangaa eti kumefanya nini? Kumepambazuka. Kwa hiyo tumepata masomo mengi na ya kuendelea kumtukuza Bwana. Na vile vile tumekuwa na somo hapa pia lenye kichwa kinachosema jaza imani ndani ya nini? Jaza imani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumekuwepo hapa Sabato ile ya tarehe 20 na ngapi mzee Machini? 23 23 mwezi wa 9 tulianza hilo somo.
Ndio, 23.
Tukasema ya kwamba ili mtu uweze kujaza imani ndani ya moyo wako unahitaji vitu kadhaa. Haleluya. Na ndani ya hivyo vitu kadhaa tulivipitia, mojawapo ikiwa ni maombi, uwe mtu wa maombi, lakini nyingine tukasema uwe mtu wa matoleo. Na katika matoleo tukamwona mtumishi wa Mungu Kornelio ambaye matoleo yake yalitikisa nini? Yalitikisa mbingu. Lakini pia tukasema ili endelee kujaza imani ndani ya moyo wako ni lazima uwe mtu wa kushukuru. Haleluya. Ni lazima tuwe watu wa kufanya nini? Wa kushukuru. Na vile vile tukasema ni lazima sifa tuzielekeze kwa nani? Kwa Mungu. Hizo ndizo sehemu nne tulizozitazamia awamu ile iliyopita. Sambamba nayo, jana pia tumeangalia somo hilo hilo, jaza imani ndani ya moyo wa nani? Wa kwako wewe mwenyewe na wa kwangu mimi. Haleluya. Na tukaona ya kwamba ili tuweze kujaza imani ndani ya moyo wetu na moyo wako ni lazima tufanye uchaguzi nini? Tuliokuwepo jana usiku, punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tufanye uchaguzi ulio nini?
Sahihi.
Tena ikibidi tufanyeje?
Chokoza mchokozo.
Chokoza mchokozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo lilikuwa somo la mpaka jana, kwamba ukisha kufanya uchaguzi sahihi, ikiwezekana chokoza nini?
Chokozo.
Mchokozo. Tukamuona mtumishi wa Mungu Bartimayo alivyochokoza nini? Alifanya uamuzi sahihi wa kusema, mwana wa Daudi unifanye nini? Unirehemu. Akasema mimi ninachotaka ni kufanya nini tu? Kuona. Mara baada ya kuona akamchokoza sasa Bwana. Amina. Na alipomchokoza akapata nini? Mchokozo. Haleluya. Na hivyo basi katika ibada ya leo pia tutaendelea pia na somo hilo hilo. Tutaendelea na somo hilo hilo, jaza imani ndani ya nini? Ya moyo. Na hapa Tunategemea kuwa na ibada sehemu ya kwanza na ibada sehemu ya pili. Haleluya. Na kabla hatujaanza, nipende kuona tena wale wageni ambao sio Waadventista wa Sabato. Mpungieni mkono mlioko hapa. Kama tupo tupunge mkono. Basi naona leo pia imempendeza Bwana wale ndugu zetu wasiweko hapa. Lakini wiki ile na Sabato ile tulikuwa nao wale wageni na tuliwapatia.